Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Niko na shabiki wa Simba hapa, naenda kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye swala zima la usajili na panga pangua inayoendelea ndani ya klabu ya Simba. Baadhi ya wachezaji tayari wameshaweka viatu kwenye mabegi na kuweza kuondoka kuelekea sehemu nyingine, akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, tulishaona hilo kwake, Okejepha, mwingine huyu Fernandez Mavambo, lakini vile vile bila kumsahau Valentini Noma, Chamaloni Fondo, lakini hivi sasa jina ambalo linatapakaa na kutamba mjini ni Mohamed Hussein, kapteni mwenyewe wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mambo vipi bwana?
Hapo poa, sijui wewe.
Mambo yanakwenda?
Nakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, wachezaji wenu wanazidi kuondoka ndani ya klabu ya Simba, ndio mnajenga timu, mnaleta wachezaji walio bora zaidi kuliko hawa, ama kuna nini kingine ambacho kinaendelea chini ya carpet?
Na kwanza ndugu mtangazaji, ngoja nikwambie ukweli. Kuna watu hawataki kuongea ukweli. Ukiangalia Simba ya msimu uliopita kabla ya msimu huu, tukasema Simba hii ya kuvunja wachezaji wote washakuwa wazee. Tukafungua kikosi chote cha Simba. Tupa kina Chama, tupa kina Kude, tupa kina nani, tulifungua kikosi chote cha Simba, tukasajili kina Mavambo, kina Okejepha, kina Haua, kina Mpanzu na wengine. On the day kikosi chike cha msimu mwaka jana Simba tulikuwa tunagombania nafasi ya pili. Yanga alikuwa ashatangaza ubingwa na mechi 4 mbele. Sawa? Msimu uliopita huo. Msimu huu tumesajili kina Mavambo, kina Haua na wengine. Simba hii inamfukuza aliyechukua ubingwa kwa pointi 1 mpaka mechi ya mwisho ndio imeamua. Na Simba hii imekwenda mpaka fainali kombe la shirikisho. Ina maana Simba hii ni bora kuliko Simba zilizopita. Hilo la kwanza. La pili, Simba leo hii inatoa wachezaji, sio kama wachezaji sio bora. Inaboresha kikosi. Inaboresha kikosi, na maana kila mchezaji anayetoka Simba anacheza timu nyingine yote kubwa Tanzania au nje ya Tanzania. Sijui mnisikia vizuri hapo.
Nakuelewa.
Simba ikiacha mchezaji yoyote anacheza timu yote kubwa Tanzania hadi nje ya Tanzania na atakuwa bora. Kwa sababu Simba ni chuo cha kulea wachezaji. Simba ni chuo cha kutoa wachezaji. Na maana hata Yanga wachezaji wake wengi anatafuta Simba. Atampata akiwa mchezaji wa Simba ambaye amemwacha au Simba wanamtaka Yanga watachukua kwa mbele. Kwamba Simba wana jicho la kuona mbali na kujua mchezaji mzuri anafaa. Ndio Yanga si Yanga amechukua mchezaji kwa nguvu zote, ina maana Simba walishamuona. Sawa? Yanga anapita kwa mbele, watamchukua. Yanga anachukua mchezaji kutoka Simba akiwa bora kwa Yanga. Simba anakuwa sio bora tena. Wanamuacha Simba, ndio Yanga anachukua. Ila hakuna mchezaji ambaye anatoka Simba mwenye direct anakwenda timu nyingine bila Simba kumwacha. Kwa hiyo hayo tunaona maigizo yanatoka Simba, wachezaji wanatoka kina Ua, kina nani wanasema wanatoka watu kina Okejepha. Ile yote ni mfumo wa Simba kuboresha kikosi. Tunataka kuboresha kikosi kwa ajili ya klabu bingwa msimu unaokuja. Shirikisho kikosi hiki ambacho leo tunakiboresha kimetupeleka shirikisho na tumefika fainali kikosi hiki. Sasa hivi tunaboresha kikosi, tunakwenda klabu bingwa, tunahitaji kufika fainali klabu bingwa msimu huu unaokuja. Ndio target ya Simba sasa. Kwa hiyo vyuma vitatangazwa Simba wiki hii, kuna vyuma vitatangazwa. Mtakuja yani ile inaitwaje, funika kombe mwanadamu apite. Kuna vyuma vitakuja kutangazwa. Hamtoamini kwamba Simba hii inahitaji ubingwa wa klabu bingwa au inahitaji fainali.
Kuna baadhi ya watu wanasema wanasajiliwa wachezaji wa mafungo mafungo, wachezaji wa bei ghali wanachukuliwa na klabu ya Young Africans kama ambavyo imetokea kwa Moussa Balla Conte ambaye alikuwa anawindwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hivi sasa yuko ndani ya uzi wa njano na kijani kwa maana ya wananchi Young Africans. Bwana, hauoni kwamba hili ni pigo kwenu?
Sio pigo, sababu huyo unamtaja wewe leo hajawahi kuchezea Simba kwanza. Ingekuwa pigo kama angechezea Simba. Hajawahi kuchezea Simba. Simba walikuwa wanamuhitaji lakini bado hajafika nini makubaliano. Wangefika makubaliano afu Simba wakamsajili baadaye akashindwa kucheza, tungesema pigo, aidha ameumia au amekataa kucheza. Lakini Conte sio nasema hajachezea Simba na hajawahi kuwa Simba. Sawa? Hiyo ilikuwa kwenye tetesi za kumtaka Simba. Kwa hiyo vile alipoenda Yanga, Simba hawana pigo, hawajaumia. Ni sawa na wachezaji wengine ambao hawajua, Simba nao pia alikuwa anawataka na imewakosa. Wamechukua kina Ali, wamechukua kina Mamelodi. Lakini kwa juu unajua mchezaji mmoja ambaye Yanga anamtaka. Yupo mchezaji ambaye Simba wanapambana na Mamelodi, yupo wewe mjui. Sawa? Watamkosa Simba. Watasema Simba wamepata pigo. Hiyo sio pigo. Hiyo ni tekniki za hizo ni mbinu za usajili. Kipindi hiki cha usajili kila timu inaangalia ifanye nini ili kujinasua kupata mchezaji bora.
Ili ipate mchezaji bora ifanye nini? Kila timu inasema inahangaika. Kwa hiyo sisi Simba hatuhangaiki, na wala Simba tuko tumetulia. Hatujatangaza mchezaji bado. Hata mmoja. Tumetulia. Ila tukianza kutangaza ndio mtajua mjui. Mimi nakwambia hivyo sasa.
Bwana, kweli hayo unaongea hayo kujipa moyo tu bwana.
Tukianza kutangaza, tukimruhusu semaji la CAF lianze kutangaza juu wapi wa Simba, hiyo ndio mtajua mjui sasa. Kwamba tunahitaji kufika fainali klabu bingwa tena mwaka msimu ujao, sio shirikisho tena. Tunafika fainali lazima tunahitaji bora. Sio bora mchezaji. Ndio kuna bora mchezaji afu na mchezaji bora. Kwa hiyo Simba anatafuta mchezaji bora ambaye ataifanyia Simba makubwa kwenye klabu bingwa mwakani msimu unaokuja.
Kwa hiyo ndicho ambacho mnaenda kukifanya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio tunaboresha kikosi kwa staili hiyo.
Na Young Africans wanaboresha kikosi chao. Kuna mastaa pale akina Pacome, tunasikia jina la Mohamed Hussein captain wenu anachemkia upande wa Young Africans. Hamuoni kwamba ni pigo kwenu, na wakiungana na kina Stephane Aziz Ki ambao wanataja watarejea tena ndani ya klabu ya Young Africans. Huoni kwamba msimu ujao utakuwa moto sana kwa upande wa wananchi?
Uwezo ukasema pigo kuondoka kwa Mohamed Hussein wakati Mohamed Hussein ametumikia Simba miaka 12, huwa 13 hiyo. Kwa mchezaji ambaye ameletea manufaa makubwa Simba na Simba imempa manufaa makubwa Mohamed Hussein. Mpaka leo Mohamed Hussein anajulikana, anafahamika duniani na Afrika kupitia Simba. Manufaa Mohamed Hussein yote ameyapata kupitia Simba, hawezi kupata kupitia Yanga tena. Kashapata kupitia Simba. Atakwenda Yanga tena msimu mmoja, msimu wa pili umeisha. Lakini faida kubwa ameingizia Simba na Simba amempa faida kubwa. Amecheza miaka 12. Mechi zote za Simba amecheza na alikuwa mchezaji bora Simba. Kwa hiyo leo hii kuna timu nyingine, huu unaitwa mkono wa kwaheri. Kwa siku ya siku ikifika Simba inabaki kwa Simba na wewe utabaki kwa Mohamed Hussein au mchezaji atabaki kwa mchezaji na Simba kwa Simba. Sawa? Kwa hiyo sisi tunamruhusu aende tena kwa roho nyepesi kabisa. Aende akacheze akapate mafanikio mengine. Sisi hapa kafanya mema kwetu, kafanya vizuri ndani ya miaka 12 ametumikia Simba vizuri, tunamshukuru sana. Hamna tatizo.
Bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba mnarushana maneno, wengine wakiunga mkono jitihada za kurekebisha kikosi kwa maana wachezaji wanaoondoka, wengine wakisema kwamba kuna makosa yamefanyika ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe uko upande gani katika hili?
Makosa gani yamefanyika?
Kwa maana ya wachezaji ambao wanaondoka baadhi ilibidi wabaki. Kwa mfano anamtaja Fabrice Rwamangoma, wanasema ilibidi abaki, wanamtaja Mohamed Hussein captain ilibidi abaki, wanamtaja na Fernandez Mavambo Debla ilibidi abaki ndani ya kikosi Simba. Ndivyo wanavyosema. Hilo kwako unalizungumziaje?
Mimi niwaambie tu, Simba ni taasisi kubwa sana. Sio vilabu kidogo Simba. Simba unapotaja mpira wa Afrika, Simba ni namba 5 kwa ubora Afrika. Sawa? Inashindana kina Mamelodi, kina Ahly huko juu, kina Raja, ndio inashindana nao Simba. Kwa hiyo Simba sio timu ndogo. Hata benchi la ufundi la Simba ni benchi kubwa la ufundi, benchi pana la ufundi ambalo ndio linasema kwamba sasa hivi tunahitaji huyu na huyu na huyu na huyu, huyu na huyu hatumhitaji kwa kipindi hiki kwenda kwenye kombe la klabu bingwa. Tunahitaji huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo kazi ya viongozi wa Simba wanachukua yale ambayo benchi la ufundi limesema, ndio wanafanyia kazi. Kwa hiyo benchi la ufundi leo ndio linafanya kazi ya usajili. Yuko kocha pale. Tungekuwa tuna kocha tungesema wanasajili viongozi. Leo hii kocha ndio anasema Fadlu kwamba mimi nataka huyu na huyu na huyu, hawa baki hawa watoke.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na kwa wadau wa soka.
Mimi nawaambia tu kwamba usajili watakuwa mtu kutumia akili sana, sio maneno. Usajili ni akili. Kwa hiyo waache viongozi wetu wakafanya usajili wa akili ili twende tukafanye vizuri kwenye klabu bingwa mwakani.
Bwana, shukrani sana.
Asante.